Movie inaanza ikituonyesha dada mmoja akifanya mazoezi eneo la msitu. Huyu dada alikuwa anatambulika kwa jina la Maki. Dada huyu alikuwa ni mtu mwenye familia ya watoto wawili pamoja na mume. Huyu sasa baada ya kufanya mazoezi alirudi nyumbani akaenda kukutana na familia yake. Hapa tunakutana na kaka mmoja akiitwa Dani. Dani ndiye mume wa huyu dada akiwa na watoto wake wakipata chakula, yani breakfast kwa wakati ule. Ndipo pale sasa tunaona upande wa pili wakimchungulia kijana mmoja upande wa pili, nyumba ya pili akakioga. Lakini yule kijana kwa kama akamuona, lakini baada ya kurudi hakuweza kuonana. Baada ya hapo akawa amempigia simu. Zeni wakawa wamekuja ndani kuja kuweza kushiriki chakula cha jioni. Sasa kijana mwenyewe anajulikana kwa jina la Crispin. Crispin huyu ni mtu mwenye nyumba ya pili au unaweza kusema upande wa pili. Lakini sasa kijana huyu baada ya kuja hapa akawa analeta itikadi fulani kama za kutembea na dada. Dada mwenyewe kutokana na alikuwa ni mke wa mtu, kweli ilikuwa ni ilimuia vigumu sana kufanya vile. Ndipo dada baada ya kuwa amebanwa sana, alibanwa sana, mwisho wa siku akajikuta amelala na kijana yule. Baada ya kuwa amelala asubuhi aliamka yuko kwenye chumba cha yule bwana. Baada ya hapo akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, hapa tunaona sasa familia yake ikirudi kwa sababu ilikuwa imetoka. Kwa baada ya kurudi wakawa wameungana kwenye chakula cha asubuhi. Baada kwa sababu jana walikuwa wametoka, ikiwa na jamaa pia na dada pia alilala kwa mtu mwingine. Sasa hapa tunaona sasa kijana anaamua kumleta yule kijana eneo lile, yani kuja kumtambulisha kwa baba yake kwamba ni rafiki yake. Lakini kumbuka huyu kijana ambaye ndo Crispin mwenyewe ndiye aliyetembelea na dada usiku ule uliopita, yani mke wa jamaa. Sasa ndipo pale sasa dada akawa inamkata sana, inamkata sana. Kwa hiyo akajikuta mwisho wa siku huyu kijana wametoka wameenda eneo jingine kwa ajili ya kufanya mazoezi, yani kulenga shabaha. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wanalenga shabaha. Kutoka hapo sasa dada akawa na complain kidogo kwa mwamba kwamba amuhitaji yule mwamba awe anakuja pale ndani kwa sababu inamkata sana. Mwisho wa siku basi hapa jamaa akawa anataka kugundua fulani, lakini hakuweza kuelewa kinachoendelea. Sasa jamaa alikuwa anacheza achezi mbali, kila akiona mzee akiondoka anatia timu. Sasa pale alikuwa huyu bwana Dani alikuwa anaondoka eneo lile, yani alikuwa anaenda kikazi kisafari kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo kijana akawa amekuja eneo lile kwa ajili ya kugusa tena kwa upande wa pili, lakini baada ya kubembeleza sana dada leo akaamua hivyo, alimpa ya upande fulani. Kwa hiyo baada ya hapo akawa dada amekosa ndia. Sasa tunarudi upande wa pili, hapa ndipo pale sasa ni darasani. Hapa darasani baada ya jamaa kukataliwa, aliamua kuprint picha za bidada yule na akaamua kuzileta eneo hili kwa lengo la kumchafua dada, kwa sababu dada pia alikuwa ni mwalimu wa chuo fulani. Kwa hiyo alichokifanya jamaa ni kunandia picha na kuzileta hapa. Sasa hapa tunakuja ni upande wa pili ambapo sasa huyu ni rafiki yake na yule bidada amemshika eneo hili ili yule dada aje eneo hili aweze kumkamata. Ndipo pale dada akawa na mambo mengi zeni akawa ametia timu eneo lile. Kwa hiyo baada ya kufika eneo lile, of course ilikuwa imemkata sana. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kuangalia kumuona mtu akawa ametoka. Baada ya kutoka basi jamaa akawa amekuja eneo lile kwa ajili ya kumshika, yani wakaanza kupigana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akambeba akaja nao upande wa pili. Kufika hapa akamkuta mume wake amefungwa kaning'inizwa. Mapenzi haya. Baada ya kumening'inizwa basi hakuishia tu hivyo, bali hata mtoto wake pia alikuwa eneo lile. Kwa hiyo sasa dada ilimuia vigumu sana kufanya maamuzi eneo lile. Kwa hiyo jamaa akamwambia unatakiwa kuwa na mimi tu na wala si hawa. Lakini sasa dada kwa sababu kama jikoki aliamua kulegea fulani, lakini baada ya kulegea jamaa alivyogeuka alimpa kitu cha kichwa, basi jamaa alikwenda chini. Kwa hiyo dada akaamua kuanza kupambana kuhakikisha anamsaidia pale ambapo sasa bidada aliamua kufanya juu chini amsaidie baba yake na mtoto wake eneo lile, baada ya kuwa amempiga yule bwana amekwenda chini. Kwa baada ya kwenda chini basi jamaa hakuweza kulala mazima, pia aliweza kuinuka. Kwa baada ya kuinuka waliendelea kupigana sana eneo lile. Kwa hiyo palinuka nguo kuchanika, palikuwa hapatoshi. Yani hapa palikuwa shika ni kushike, piga ni kupige. Kwa hiyo baba naye pia aliinuka. Kwa jamaa aliambuliwa kuviminywa sana jicho lake kiasi kwamba mpaka lilitoboka kama nyanya. Sasa hapo basi jamaa baada ya kuwa amepigwa ametoboka jicho lake, kwa hiyo ilimuia sana vigumu sasa dada kufanya maamuzi. Mwisho wa siku aliruhusu kitu kutoka juu kikaja kikamponda jamaa eneo lile, akafa pale pale na akapoteza maisha. Upande wa pili ni hospitali, wale watu wote waliopata majanga wakawa wamekuja hospitalini. Hapo ndipo unakuwa mwisho wa mzigo huu. Unaitwaje? The Boy Next Door. Bye.